Ebana, kwa kauli moja kabisa tunaweza tukasema kwamba mtu mzima Juma Jux amemjibu Vanessa kisomi, amemjibu Vanessa kiklasiki, amemjibu Vanessa kwa kutumia akili nyingi, lakini pia amemjibu Vanessa kwa kutumia kipawa au kipaji alichonacho. Kama tunajua hivi sasa kuna kwa social network, mitandao ya kijamii. Siku moja iliyopita tuliona msanii Vanessa Mdee ambaye ni ex wa Juma Jux, wa msanii Juma Jux, aliposti picha zikimuonyesha yeye akiwa ni mjamzito, ambapo picha hizo alikuwepo na Rotimi ambaye ni boy wake wa sasa hivi, kitu ambacho kimeweza kufanya mitandao ya kijamii ya vichwa vingi vya habari na watu mbalimbali, status za WhatsApp, lakini pia Instagram, Twitter na sehemu nyingine nyingi, watu wamekuwa wakimposti sana Vanessa akiwa na mimba, hasa watoto wa kike, wengine wakisema ebana analiwakilisha taifa huko Marekani ambapo yuko. Sasa issue hapa imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo watu wengi hasa mashabiki wa muziki wa Jux, lakini pia mashabiki wa muziki wa Vanessa Mdee wameonyesha kwamba wanataka Jux aseme kitu juu ya kumuona Vanessa na mimba, kwani walivyoachana Jux na Vanessa tulimuona Jux akiwa na mzungu, lakini muda mdogo au muda mfupi baadaye tukamwona Jux amekuwa tena single, huku Vanessa Mdee penzi ambalo alilifuata mpaka leo ndo limezaa matunda, ambapo tunamuona ana ujauzito na hawajawahi kuachana. Na kama unavyojua Watanzania huko Instagram, Twitter, Facebook na sehemu nyingine ni wachokozi kinoma noma. So kila mahali ambapo picha Vanessa Mdee ilikuwa inahusika, Watanzania wengi walikuwa wakimhoji Jux, what's going on, wewe usemi kitu na nini na nini, alafu kibaya zaidi walikuwa wakimtagi. Kuna baadhi ya watu walifikiria kwamba labda Jux angejibu kwa kusema hiyo mimba ni yangu na issue nyingine kama hizo za kugombania, lakini Jux amejibu kiaina yake, yani kiaina tofauti kabisa na vile watu walivyokuwa wanasema, ambapo sasa hivi sasa ndo naweza nikakwambia rasmi kwamba Jux amemjibu Vanessa. Je, unajua amemjibu vipi na amemjibu nini? Baki na mimi hapa niweze kukupa A to Z. Nikukumbushe kwanza mtu wangu wa nguvu ambaye mpaka sasa hivi bado hujawa mwanafamilia wetu, hujajiunga nasi, basi hapa chini ya video hapa kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe. Fanya kuyabonyeza tu mara moja, kisha itakuja kengele ibonyeze pia, na kwa kufanya hivyo basi kila story au habari ambayo itakuwa ina drop show hapa, wewe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuipata na utakuwa una enjoy nayo, au sio? Sasa story kamili au story kubwa ni kwamba Jux amejibu baada ya Vanessa kuonyesha kwamba ana ujauzito, na Jux amejibu kwa staili yake ya kipekee kabisa, ambapo tumeona leo tukiongelea Septemba 8, 2021, Juma Jux ameweza kumjibu Vanessa Mdee kuhusiana na hilo swala la mimba kwa kuachia ngoma ambayo ngoma hiyo inaitwa Sina Neno. Sisemi tu kwamba amemjibu from nowhere, anasema nikijiamini zaidi, kwa sababu nyimbo hiyo ukisikiliza ndani ameimba mambo mengi ambayo kiukweli yanaonyesha kwamba anamwambia Vanessa Mdee. Lakini vile vile pia nyimbo hiyo, cover photo ya nyimbo hiyo amewekwa pale mwanamke ambaye ana ujauzito na ameshikilia tumbo, na nyimbo inaitwa Sina Neno.
Naona wameremeta, ngozi imenawiri, una furaha nao. Kitanda akina siri, zao la tendo, una kitumbo wao.
Sasa kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kusikiliza nyimbo hiyo, nitawasomea lyrics za nyimbo hiyo hapa, kwa sababu unajua copyright ndio kitu ambacho ni hatari sana kupata humu. So nitakusomea lyrics ya nyimbo hiyo za Jux ambayo ameweza kuachia, ambayo kila mtu amechukulia kwamba nyimbo hii ni dedication song kwa Vanessa Mdee. Alafu wewe sikiliza lyrics ambazo Jux ameziandika, then uweze kuniambia hapo chini kwenye comment kwamba je, ni kweli nyimbo hii ni maalum kwa ajili ya Vanessa Mdee? Ebana, kwa wale wachache ambao hawajapata nafasi ya kusikiliza nyimbo hiyo ambayo Jux ameiachia, watu wengi wameichukulia kama ni dedication au ni maalum kwa Vanessa Mdee, kwa sababu nyimbo hiyo inaitwa Sina Neno, lakini pia kwenye nyimbo kuna mwanamke ana kitumbo hivi kama ana mimba, lakini vile vile Jux ameachia nyimbo hiyo baada tu ya Vanessa Mdee kuachia picha zake akiwa ana ujauzito. So nyimbo hiyo kama unavyojua hatuwezi kuiposti kwa sababu ya copyright, ni nyimbo ya mtu, so naweza nikakupa lyrics hapa za nyimbo hiyo. Ameandika, naona wameremeta, ngozi imenawiri, una furaha nao, kitanda hakina siri, zao la tendo, naona tumbo wao, mnapendeza, penzi liko kaskas, mkipostiana Instagram status, tushafunika kurasa, mambo ya zamani yalishapita, maisha mengine sasa, kuwa na amani, hakuna vita. Alafu anaendelea kuandika kwamba sikuchukii, Na kuombea maisha mema ya furaha, Mungu aonyeshe njia, silii mimi nimezoea ila nina furaha kuiona familia. Alafu chorus anakuambia niko salama, mimi sina neno, utaitwa mama, mtoto umpe upendo, niko salama hivyo hivyo. Alafu anakuja verse pili anakuambia najua unayo furaha kwa zawadi uliopata, tena ulivyo shujaa mtoto mama amepata, na nyie msije gombana mtoto akapata kashikashi. Vizuri kuvumiliana, matatizo mkayadiscuss, tushafunika kurasa, mambo ya zamani yalishapita, maisha mengine sasa, kuwa na amani, hakuna vita. Akarudia sikuchukii na kuombea maisha mema ya furaha, Mungu onyeshe njia, silii mimi nimezoea ila nina furaha kuiona familia. Then chorus tena akamalizia niko salama, mimi sina neno, utaitwa mama, mtoto mpe upendo. Bwana, hii ndio nyimbo ambayo Juma Jux ameweza kuachia, ambayo watu wengi sana wameichukulia kwamba ni maalum kabisa kwa Vanessa Mdee. Lakini kama unavyojua Juma Jux na Vanessa Mdee walikuwa na penzi walodumu kwa muda mrefu, na Juma Jux alipokuja kujuaga hapa nyuma kidogo kuhusiana na Vanessa Mdee alikuwa anasema ukweli kwamba katika wanawake ambao amedate nao Vanessa Mdee alikuwa perfect zaidi. So unapoona leo Vanessa Mdee ameachia picha zake akiwa na ujauzito wa Rotimi, ni kwamba wanamaanisha kwamba yuko kwenye next move, kwamba huenda kesho kutwa kuna mambo ya ndoa na mambo mengine. So Juma Jux kutokana na Instagram lakini pia mitandao ya kijamii mingi kuweza kumsumbua kutokana na hilo, na yeye ameachia ngoma ambayo ndio hii hapa imeitwa Sina Neno, ambayo kiukweli hata wewe ukifuatilia kuanzia cover na mistari iliyoandikwa unaweza ukahisi tu maybe amemwandikia Vanessa Mdee. So kwa wewe ambaye bado hujapata ngoma hiyo, unaweza kaingia pale mjini YouTube ukaandika Juma Jux Sina Neno, then nyimbo ni za kuja hapo na ukasikiliza. Mimi nashindwa kukuwekea kwa sababu ile ni copyright ya mtu na vitu vingine kama hivyo, lakini all of all, niachie comment hapo chini, unaongeleaje swala hili la Vanessa Mdee kuachia picha zake akiwa na ujauzito, ambapo kuna wengine wanasema amejifungua, lakini wengine wanasema bado hajajifungua, wengine wanasema amejifungua mtoto wa kiume. So hatuna jawabu kamili, tunasubiria mwenyewe tena tuambie, lakini Juma Jux ameweza kumjibu kwa staili hiyo. Je, wewe ile swala hili unalichukuliaje au una kipi cha kumwambia Jux? Mimi nataka usimwambie Vanessa Mdee chochote, acha hapo chini comment ambayo wewe unaongea na Jux, mwambie Jux chochote kuhusiana na nyimbo hii, lakini kuhusiana pia na tukio la Vanessa Mdee. Wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikukumbushe tena kusubscribe. Chini ya video hii hapa kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe, fanya kuyabonyeza mara moja, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Na kwa kufanya hivyo basi kila habari tunaweka hapa itakuwa inakufikia moja kwa moja kwenye simu au kompyuta yako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.